Dunia haijawahi kupungukiwa mshangao. Hilo ndilo neno utakaloweza kusema ukikutana na kiongozi wa juu katika mila za jamii ya Kimasai, Olaiboni Mishuko Ole Mapi, mkazi wa kijiji cha Esilalei wilayani Monduli, kaskazini mwa Tanzania. Ana wanawake 40, watoto 150, wajukuu 200 na vitukuu zaidi ya 100, wote hao akiwajengea makazi. Ukifika nyumbani kwake utafikiri kijiji, lakini kumbe ni familia ya mtu mmoja maarufu sana. Akizungumza na Deutsche Welle nyumbani kwake, Ole Mapi anasema yeye alipokuwa kijana mdogo tu alivutiwa na watu waliokuwa na wake wengi na watoto wengi, na baadaye akajikuta naye ameoa wake wengi na kujikuta akiwa na familia ya watu 500, hawa wakiwa ni watoto wake, wajukuu na vitukuu.
Nejo ake enkerai aing'ua orbaribara nibok engarri naar enkiyio metua.
Mmoja wa wake zake anamsifu akisema anawatunza vyema na hawajawahi kukosa mahitaji muhimu kutoka kwake.
Naa ore paayam ele payian ara kinyi natamorua ayamita ake nanyor ake mpaka tenakata. Maata esumash, maata shida.
Miaka zaidi ya 10 iliyopita, Olaiboni Mapi, mtu kutoka kabila ambalo halina mapenzi na masuala ya elimu kabisa, akiwa hajui kusoma wala kuandika, aliamua kujenga shule kwa ajili ya familia. Shule hiyo ya msingi Olaiboni ina wanafunzi takriban 214. Kati ya hawa wanaotoka katika familia tofauti, wengi wa Ole Mapi, ikiwa ni pamoja na wajukuu na vitukuu.
Shule ilianzia nyumbani kwa huyo mzee, kwa hiyo babu, ilianzia kwenye nyumba ya kichanja cha majani. Baadaye walipokamilisha jengo ndipo walipohamishia watoto humu na kuanza masomo rasmi hadi kusajiliwa kwa shule.
Wanaeleza ndoto zao baada ya babu yao kuwajengea shule.
Nataka niwe polisi ili niweze kuwalinda jamii.